Huu ni ubunifu ambao umefanywa Tanzania hapa hapa na vijana wa Tanzania. Hii ni wheelchair kwa ajili ya mlemavu ambaye hana mikono, anaweza akatumia hii control ambayo unaiona hapa. Kwa hiyo hii imetengenezwa mahususi kwa walemavu wale ambao hawana mikono ili iweze kuwasaidia katika shughuli zao za hapa na pale. Na tunaenda kuzungumza na kijana ambaye amebuni wheelchair hii hapa kwa ajili ya kuwasaidia walemavu. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV.
Naitwa Erasto Yohana Chiswano.
Wheelchair hii imekuwa ni tofauti na wheelchair zingine ambazo tumezizoea. Kitu gani ambacho cha kitofauti zaidi kipo kwenye wheelchair hii?
Kwanza hii wheelchair ni ya mtu ambaye hawezi kuitumia mikono yake au miguu. Kwa namna nyingine anaweza akawa amepooza mikono na miguu. Kwa hiyo nilidesign katika namna ambavyo mtu wa namna hiyo anaweza akaiendesha kwa kutumia joystick ambayo iko hapa. Kwa hiyo anaweza kutumia mdomo au akatumia kidevu kuweza kuiendesha vizuri. Ni tofauti na wheelchair zingine ambazo mtu lazima asukumwe labda, au zingine ambazo unaweza kutumia controller mkononi. Yeah, kwa hiyo utofauti wake mkubwa ni kwamba hii mtu ambaye amepooza anaweza akaitumia, au mtu ambaye mikono yake na miguu yake haiwezi kufanya kazi anaitumia. Yeah.
Huwa naitumia kwa kutumia hiyo control, alafu kuna umeme.
Yeah, of course mfumo wake umeunganishwa na umeme wa betri, ambapo akikitikisa hichi kidude kwenda mbele kuna signal ambazo zinachukuliwa moja kwa moja hapa zinaingia kwenye controller. Ile controller inachakata zile signal, inazibadilisha kuwa movement. Kwa ile movement kama anataka kwenda mbele, anakipeleka mbele hichi na kiti kinaenda mbele. Akitaka kurudi nyuma, anakirudisha nyuma, kiti kinarudi nyuma. Kwa movement zote zinakuwa zinaratibiwa na hiyo circuit ambayo inaingiza signal kutoka kwenye controller, inaingiza umeme kutoka kwenye betri, inaviprocess kwa pamoja kuweza kupata mijongeo mbalimbali, mbele, nyuma, kushoto, kulia.
Betri gani ambazo zinatumika kwenye hii wheelchair?
Nimetumia betri za solar ambazo zina mtaani wanasema kusema wanatumia N, ni N40, ziko mbili. Lakini kitaalamu zinaitwa ampere hour. Kwa kila betri moja ina ampere hour 40 na volt 12. Yeah, nimeziunga katika series connection. Yeah.
Na kinaweza kufanya kazi kwa muda gani?
Kwa sababu hii ilikuwa ni prototype ya kwanza, nilimtengenezea mlemavu ambaye wa situation kama hiyo, hakikuwa kimeenda improved sana, kinaweza kwenda kilomita 16 mpaka betri inaisha charge. Yeah. Lakini kwa baadaye ninaweza nikafanya ikaenda umbali mrefu zaidi. Yeah.
Kwa nini hukufikiria kufanya ya kuchaji labda ukaamua kuweka betri?
Yeah, hata hii inachajiwa. Naweza nikakuonyesha chaja yake iko pale, umeona ile chaja. Ikishaisha charge, unachomeka chaja, inaweza kukaa muda masaa 4 5 ikawa full charged na ukaweza ukatembea kwa hizo kilomita 16. Yeah.
Ili kuchukua muda gani kuja kuitengeneza mpaka kukamilika?
Yeah, kwa sababu ilikuwa ni kama mwanzoni nilitumia kama miezi 8 kuitengeneza mpaka ikamilika. Yeah. Miezi 8, yes. Ya kwanza hii ni ya pili. Ya kwanza nilifanya nikiwa niko chuo, nilitumia karibu miaka 2. Kwa hiyo kadri muda ulivyozidi kwenda, hii nikatumia miezi 8. Kuna nyingine nimefanya ambayo iko more improved zaidi ya hii, nimetumia miezi 2. Yeah.
Ya kwanza ulitumia
Miaka 2. Yeah.
kuitengeneza.
Yeah.
Hii umeitumia,
Miezi 8.
na maana ya kwanza ilikuwa ina ugumu sana kuitengeneza.
Kwa sababu ile unaanza hatua ya ku-identify problem, unaanza kufanya analysis, nitafanyaje, nitatumia nini. Kwa hiyo unaanza kuanzia research. Unafanya research kwanza, baada ya research unaanza kukusanya material ambayo utatumia kuanza kufanya. Na by the way ilinichukua muda mrefu kwa sababu ilikuwa ni project ya shule, kwa hiyo lazima vitu vingi uvidocument katika namna ambavyo wakufunzi wako wanaweza kuvielewa technically. Yeah.
Shule ilikuwa ni wapi?
Nilisoma DIT. Yes.
Na mpaka sasa hivi umeadvance, umetengeneza, watu wameona, na plani zipoje sasa ili kuendeleza zaidi kitu ambacho uko nacho?
Ya plani za kuendeleza zipo, isipokuwa changamoto ni funds na watu wa kukinunua, kwa sababu ni gharama, lazima kuwe kuna provision ya funds za kuweza kuzifanya nyingi. Lakini kwa sasa hivi mimi na rafiki yangu ambaye tunashirikiana naye anafanya mechanics, mimi nafanya vitu vingine. Tunachokifanya, tukipata mtu ambaye anahitaji kiti, tutamwambia bei, tunamtengenezea.
Lakini kama ikionekana kuna mtu ambaye yuko interested akatoa funds, vinaweza vikafanywa vingi kwa pamoja, hata tusiweze kuviuza kwa pamoja, lakini tukawa tunamkodisha mtu analipa labda 30,000 kwa mwezi, basi inakuwa ni nafuu kuliko kumuuzia kiti cha milioni 4 kwa mara moja. Yeah.
Kwa hiyo bado hauna kiwanda kile cha kuzalisha wheelchair kama hizi.
Ya kiwanda kama kiwanda hapana, kwa sasa sina, ila tuna ki workshop tu ambacho sio kizuri, kipo mtaani, tunakifanyia hivi, tunaenda Kariakoo gerezani pale tunafanya, tukishamaliza kukitengeneza basi. Ya, hatuna workshop kama kwa sababu vifaa vyake vina gharama kubwa. Kwa hiyo tunaenda kwa watu ambao wenye workshop zao tunatengeneza, tukisha kama ni kuna mteja tunamtengenezea, tukishamaliza basi. Yeah.
Mchango wa serikali upoje? Na naamini kwamba hiki kitu ameshakiona, labda amekutafuta ili kuweza kutengeneza vingi zaidi kwa ajili ya kuwasaidia walemavu ambao wako hapa nchini Tanzania.
Mimi nafikiri serikali itakiona zaidi hapa, na ikishakiona zaidi hapa inaweza ikawa ina maamuzi makubwa kwa ajili ya walemavu walioko nchini Tanzania, kwa sababu jamii ya walemavu ni kama imeachwa. Kuna walemavu ambao wana mikono, wao wanapata viti vingi kutoka serikalini. Kwa hiyo kwa sababu wanaweza wakasukuma, kuna vile vya kusukumwa, kuna wale wenye mikono pia inakuwa ni sasa. Kwa mtu mwingine ambaye hana mikono, mtu kama huyu ambaye nimemtengenezea hana mikono, wanakuwa wameachwa mno. Kwa hiyo kama serikali ikitazama ikakiona, inaweza ikaona kama kitaleta manufaa kwa walemavu wengi, watu waliopooza, nafikiri inaweza ikafanya kitu kizuri kwa ajili ya wananchi wake. Yeah.
Ushakitengeneza kimoja na mteja akapatikana.
Nimewahi kutengeneza kimoja ambacho nimekabidhi mwezi wa 12. Nilikitengeneza kimoja kwa mteja mmoja yuko pale Dar es Salaam. Yeah.
Price ya wheelchair moja ni inakuwaje? Shilingi ngapi?
Kwa sasa hivi kwa sababu ya ugumu wa material, mambo ya kodi, mambo ya vitu kibao, kiti kimoja natengeneza kwa karibu milioni 5. Lakini kwa mfano kama nikiwa nafanya mass production, tukifanya mass production manake gharama zinapungua. Inaweza kufika mpaka milioni 3.5 mpaka milioni 4 kulingana na ulemavu wa mtu husika. Yeah.
Kama milioni 5 palefu, mtu akitaka labda apunguziwe, si unajua maisha yetu sisi hapa ya Kitanzania, akitaka apunguziwe maximum unaweza ukampunguzia mpaka kufikia kiasi gani?
Mimi na mwenzangu tulikuwa tunataka tu develop business model ambayo haitakuwa inamuuzia moja kwa moja mtumiaji, kwa sababu hivi viti vina uwezo wa kuishi zaidi ya miaka 10. Kwa hiyo tulichokuwa tumeamua ni kwamba tunaweza kuvitengeneza vingi kwa pamoja. Tunamfuata mlemavu, unamwambia hichi kitu unaweza kukitumia kwa kila mwaka, unaweza ukawa unachangia labda milioni 1 kwa kila mwaka. Kwa hiyo kuweza kuchangia hela ndogo ndogo ndani ya mwaka kuweza kupata milioni 1 kidogo inaweza kama impunguzia maumivu ya kutoa milioni 4 5 kwa pamoja. Kwa hiyo itampunguzia, na pia tunaweza maintenance tunaifanya katika hiyo miaka mitano, miaka amini katika changizo analofanya kidogo kidogo, kikipata shida tunaenda kufanya maintenance. Kwa hiyo muda ambao tunataka kuidevelop kuvitengeneza vingi, alafu tunakuwa tunavi rent, tunavikodisha kwa watumiaji. Yeah. Mimi nafikiri watu wawe na wito, kwa sababu unajua ulemavu, leo naweza nikawa niko mzima, kesho nikawa mlemavu. Ulemavu ni wa watu wote. We don't know our tomorrows, you know. Kwa hiyo napenda kuiambia jamii au kuambia mashirika binafsi kuweza kuwa na kuliangalia swala la kuwasaidia walemavu kwa namna moja ama nyingine. Viti hivi tunavitengeneza ni gharama, lakini anaweza katokea mtu mwingine akasema, oh, niko interested, naweza nikachangia nikawasaidia walemavu wengine kwa kuweza kutengeneza maisha yao yawe mazuri. Hii hapa ni charger, ambayo hii charger ukitaka kuicharge kuna sehemu na kiplug hapa chini. Ukisha kiplug wewe itaanza kucharge moja kwa moja hapa. Yeah.
Kwa unaona kama betri
Yeah, unaona kabisa betri inavyoingia kwa hapo inachaji.
na hapa ni hii ya hii
Hii inaongeza speed. Inaongeza speed ya mwendo.
ya movement, na hiyo kule inapunguza,
Yes. Hii huku inapunguza, hii huku inaongeza. Kubwa sana kwa anaweza kampisha.
na hii ni ya kuwasha.
Hii ni ya kuwasha na kuzima. Hapo nimeizima. Hapa nimeiwasha. Lakini pia hizi hapa kwa meza, unaona kinakuja au kinalala pia.
Kwa hiyo inategemea kwamba wewe unataka sasa hivi nikae katika style.
Yeah, katika staili gani?